Mbona wapokee masimu hawa? Chana wao wanaanza sasa kuniangusha. Naanza kuwashusha vyeo sasa. Maana wanaanza tena mambo yao.
Alo Dingilei.
Mbona mpokee simu muda wote huo?
Tulikuwa kwenye chuma Dingilei.
Aha, sasa mmesha tafuta sehemu ya ambayo nitakuwapa kwanza na nyinyi tuje tuongee. Alafu baada ya hapo mje mnipeleke mlipo wafungia au nyumbu. Maana sasa hivi naona muda unakwenda, natakiwa nifanye maamuzi. Kwa hiyo yani mmesha tafuta sehemu nzuri ambayo tutakutana hapo ili mimi nije kwanza tuongee hapo tupange tunafanyeje, alafu tena mnipeleke kwa hao manyumbu.
Dingilei, tupo hapa napaita Kisesa sisi.
Aha, kumbe tumpo hapo hapo Kisesa. Basi hamna shida. Hapa ngoja mimi nipangilie mambo yangu ni asenti tu yakae hivi. Alafu muda si mrefu nakuja hapo.
Ah, kumbe naona tu wa Dingilei.
Sasa mnisikilizie hapo, so nifike hapo mwanze cha nini nini. Nakuja hapo tunamaliza kuongea. Baada hapo mnanipeleka moja kwa moja kule kwenye hao manyumbu.
Ni simu yako tu moja Dingilei.
Haya, hamna shida ketekete.
Hii Baba Kalunde. Kwa hiyo kumbe unataka sasa hivi uondoke uende ukamuone nani vijana wako pamoja na mwanangu Kalunde. Mimi nilikuwa nataka hivi unavyoenda mguu kwa mguu, mimi na wewe twendeko wote huko huko, ili usije ukakoroga mambo huko na mwanangu ukamchanganyepo kwenye hayo matatizo yako. Naomba tu yani ukinyanyua tu hapa na miguu yako na mimi huyo tunaenda wote kwa pamoja.
Unasemaje Mama Kalunde? Unataka uongozane na komo lako lipeleke wapi? Umekosa makazi ya kufanya huko ndani. Umekosa kwenda hata kupika ugali hata kufanyeje? Tuliza mbaliga zako humu. Yaani tena usitoke humu ndani atabaki nani? Bakia humu humu. Mimi naenda huko narudi. Kwani umeambiwa naenda kulaleko huko huko au naenda kushindeko huko huko? Sinaenda tu mara moja kuonana na vijana wangu na kujua jinsi ya kufanya huko. Wewe tuliza komwe hapa, tulia hapa, tafuta kazi ya kufanya. Unanielewa?
Hii Baba Kalunde, Baba Kalunde, Baba Kalunde, nakujua akili zako. Najua tu lazima utaenda huko utayakoroga mambo. Mimi nachotaka nikamuone tu mwanangu Kalunde. Basi, lakini kuniambia kwamba hii, yani hapa komwe silibakishi Baba Kalunde. Yani komwe na wewe, wewe na mimi. Na mbalika zangu hapa hazikai. Yani ukifyatuka tu na mimi na wewe. Yani tuendeko huko huko. Yani chochote utakachoamua. Wewe amua tu. Kama ni ugali nimeshapika, nilipika wa jumla, wa mchana nikakatemo tu katikati hivi na mboga nikatenge. Kwa hiyo yale hapa kinabakia tu nikupasha. Kwa hiyo sina kazi yoyote. Kwa hiyo hapa kama kuongozana tu tuendeko tu huko huko.
Mama Kalunde, umeota mapembe? Nakuuliza umeota mapembe? Humu ndani nani mwanaume? Sasa nasema hivi, kauli ni moja. Tulia humu humu, tuliza komwe ndani. Unanielewa? Hapa nachomoka peke yangu, siongozani na komwe lolote. Natoka hapa naenda kule. Ole wako sasa. Humu ndani komwe lisibakie. Mama Kalunde, nadhani unijui vizuri. Hilo komwe ndakatakata ataligeuza mboga. Unanielewa Mama Kalunde?
Ehe, bagosha. Yaani komwe langu ligeuze mboga tena. Hii.
Naam, karibu tena ya bila kupoteza wakati. Sitaki niongee sana maana tatizo langu mnalijua. Naweza nikakoroga mambo, lugha nikaibadilisha, neno spelling za mbele nikapeleka nyuma, za katikati nikapeleka pembeni. Nimepokea ujumbe kutoka studio namba 2. Mchoro wa mtu mwibazaga utarushwa hapo kwenye skrini yako, hivyo usishike remote wala kubadilisha. Kama unavyojua tulikuwa na mmojawapo aliyeibiwa zaga, alikuwa akitoa ushuhuda. Alikuwa anaitwa Baba Tamwi. Baba Tamwi. Eti Kagoma alikuwa anaitwa Baba nani?
Baba Mwita.
Baba Mwita. Sawa. Okay, ni Baba Mwita kama nilivyosema, madhara kuongea sana. Naam, picha mnaiona hapo mbele ndo ya huyo kijana ambaye anahusika na kuiba zaga. Hivyo popote mtakapomuona basi msimshenyente wala kumfanya chochote. Ita polisi waje wamchukue, lakini mnaruhusiwa kidogo kumnyong'onyesha kidogo. Maana unaweza kukuta na yeye anazijua mikono yake inatoka.
Ana mikono myepesi, hivyo mnaweza mkamtuliza kidogo, mkamtoa upepo, alafu mkaita polisi wakaja wakamshughulikia, maana wanaweza watu wenye hasira kali wakamfyekelea mbali. Hivyo kijana mwenyewe ndo huyo. Basi tutaendelea na taarifa ya habari. Jamani, tutaendelea na hiki kipindi maana kama mnavyojua nani kidogo kumlazi jamani, kipwindi nani.
Sasa ndugu yangu, mimi naona tumekaribia maeneo husika, lakini sasa nilikuwa nataka nitoe angalizo. Yaani tukishafanikisha tu hili swala, ukabahatika tu kushika mabega, kuwashika mkono wengine, tukabahatika kabisa kumaliza hili swala. Nilikuwa naomba kabisa ndugu yangu, yaani usije ukanishirikishe tena kwenye matatizo yako ya ovyo. Maana niona naingia kwenye mfumo wako wa akili za bangi. Yaani kuna muda bangi zako ndo zinakutuma, unafanya unayatifurua mambo, unayavuruga, alafu unakuja kunishirikisha. Hebu ona. Japokuwa hapo wanasema kwamba mimi ndo nimesababisha, kwa sababu eti nimekupeleka kwa yule mzee, wakati wewe hapo ndo uliniita mwenyewe ukaniomba nikusaidie. Na muda nilikataa kabisa, lakini ukaning'ang'aniza. Kwa ndugu yangu hapa kama ni komo ulitulize hivyo hivyo.
Sasa Kimwaga, unafikiri mimi hali naifurahia? Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo niko nawaza kwamba nikifanikisha hili sitosubutu kabisa yani kufungurutua domo langu na kusema Kimwaga sijui nisaidie nini, kwa sababu nimeshajua wewe huna msaada, ila wewe ni mleta matatizo. Yaani kama ni stress, wewe unaniongezea uwehu, yaani mwehu unakuwa mwehu mwenye stress. Unanielewa Kimwaga? Kwa yani usitegemee kama mwenyewe nafurahia hapa nawaza. Yaani nikimaliza hapa inawezekana hata undugu ukafa, kwa sababu ulichonifanyia unanipeleka mimi kwa wazee, wazee wa ovyo, wazee wenye nongwa, wazee wanaosubiri watu wajichanganye. Sasa kama angekuwa mganga kweli, si angekuwa na ile utu kwamba mimi ni mteja wake, Si angekuwa na ule angalau, kwa sababu halafu tena usiongee kabisa, utulie tu hivyo hivyo.
Yaani mimi nikwambie wewe, mimi najua hapo umechanganyikiwa tu. Kwa sababu ni mara ngapi unanifuataga, unanipigia simu, unanililia. Kwa hiyo hapa najua tu hizo ni hasira na kuchanganyikiwa kwako huko kutokana na akili zako za bangi. Umemjibu vibaya yule mzee, umemdharau, kakunyoosha. Kwa hili ni funzo tu ndugu yangu. Ungetulizana, ungetuliza kichwa chako hicho na mdomo wako ungeufungarasha, yangetokea yote haya. Kwa hiyo utulie hapa. Na hicho unachokifanya, tena hapa na wasiwasi. Vipi kama siku ije kugundulika? Itakuwaje ndugu yangu? Siku imegundulika, watu wanagundua kwamba hawana zaga. Kwamba mazaga yao yameibiwa, tutafanyaje ndugu yangu? Huoni kama ni msala huu? Sasa mbona unijibu unatoa macho? Nimekwambia vipi siku tukija kugundulika? Maana tunachokifanya ndio tuangalie na madhara yake. So tu tuangalie hili. Sababu na hapo nazungumzia watu, tunadili na watu, Tena tunachukua mazaga bila ridhaa yao. Sasa hapa nataka wewe uniambie tufanyeje ili tuepuke siku akitugundua tutafanyeje?